Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Juma Lokole amekuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na video ambayo Juma Lokole bwana akaweza kuiposti akiwa Mama Dangote pamoja na Simba Ramasimba. Mama Dangote akaficha ile chupa ya maji ambayo alikuwa anakunywa, na Juma Lokole akaja akasema kwenye swala la kulinda brandi, Mama Dangote sina shaka naye.
Sham.
Sawa.
Oi.
Sawa.
Uko hoi.
Oi.
Tuesday.
Mambo.
Sawa.
Safari. Happy.
Ha? Mama. Sham.
Sawa.
Oi.
Sawa.
Uko hoi.
Oi.
Tuesday.
Mambo.
Sawa.
Safari. Happy.
Ha? Mama.
Huyu akasema kwamba alafu Mama Dangote jamani ni kiboko kama Mchaga, mbona hilo kopo kama brandi yake kubwa jamani, hataki utani, alivyolisweka chupa huko chini ya sofa. Huyu akaja akasema pia kwamba abadilishe hayo makochi tangu ahamie hapo nyumba hata ivutie kwa brandi ya msanii mkubwa kama yeye. Show moja tu anabadilisha ndani, tatizo hana wa kumshauri, ndio maana masiki yeye wa kiume hajui mambo ya usafi, unajua kutafuta hela tu, anajua kutafuta hela tu. Basi hata mama yake amwambie wabadilishe furniture na muonekano wa umo ndani. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna mambo Bimaza Dama Dangote anafanya kama mtu makini sana, na sio mara moja anafanya jambo kama hili la kuheshimu brand ya familia na kazi ya mtoto wake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema chupa ni la Kilimanjaro, ngoja nikanunue sasa hivi. Kwamba ameshafanyia brand tayari. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole, kifo chako wewe sijui utakufa kifo gani. Anasema kwamba uwezo ukaona kitu kanyamaza. Kwa sababu kwamba kulinda brandi gani? Mama mrevi tu huyu, alitia pombe huma kwenye chupa, anatuona sisi wehu hapo alipo kashalewa chakali. Huyu akasema kwamba usikute kwenye hiyo chupa alichanganya na kitu. Kwa hiyo akawaza jamaa anaweza kujua maji akataka kunywa. Huyu akaja akasema kwamba ila huyo mama anaonekana ana roho ya utu sana, japo simjui aisee. She is kindly mno. Huyu akaja akasema kwamba mashallah kaka, anasema kwamba Allah kutunzie mama, maana unaonekana unadeka sana, mama mtamu sana. Kwa sasa kwamba akamwachia bi mkubwa Makombo, ila Mondi na toka toke kwenye show Ruvuma hajaoga na wala hajabadili nguo. Au akaja akasema kwamba ila mama zetu wanatufichia mambo mengi sana, ukute hata hela ya maji hata hakuwa nayo, yameisha kabisa. Pia akasema kwamba hapo hivyo angelikuwa anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba mbona nimependa kila kitu jamani, mbona nimependa kila kitu jamani, mwenyewe kambakishia mama yake. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo tuliosoma business administration Mondi anawaandaa kampuni ya GSM ya maji. Waje mezani kumtumia bi mkubwa Mondi ana njaa sana. Kwa sasa kwamba nimeangalia mara 10 jamani, hadi raha nimehisi vile wanangu wanavyoniitaga. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa Kilimanjaro hiyo jamani, wahusika wakiona pia watalia sana. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini akatupa chupa ya maji chini ya sofa, kwani ikionekana kuna nini? Huyu akaja akasema kwamba Nikajua mama yangu ana tabia hii tu. Kwamba nikajua mama yangu ndo ana tabia hii tu, kumbe mpaka mama Dangote. Kwa sababu kwamba angelikuwa mama yangu mimi angesahau kulitoa, yani angebrandi kitu bila hata kujua. So huyu hapa anasema kwamba mama yake yeye angejisahau kulitoa. Huyu akaja akasema
Finally home. It was a long so good to be home. Journey, you see what I mean? You know, Ezekiel. Ndugu yangu pia. Malangote. Sham.
Ah, sawa.
Awe. Mko hoi.
Oi.
Chuzi.
Mambo.
Sawa.
Shwari. Safari.
Ha? Mama. Finally home. It was a long so good to be home. Journey, you see what I mean? You know, Ezekiel. Ndugu yangu pia. Malangote. Sham.
Ah, sawa.
Awe. Mko hoi.
Oi.
Chuzi.
Mambo.
Sawa.
Shwari. Safari. Happy.